Makubaliano hayo yamefanyika jijini Dar es Salaam baina ya serikali ya Tanzania na kampuni ya mafuta ya ENOC kutoka Falme za Kiarabu, ambapo Tanzania inahudumia zaidi ya nchi 7 kupitia bandari ya Tanzania. Akizungumza katika tukio hilo, Waziri wa Nishati January Makamba akazungumzia faida zitokanazo na makubaliano hayo.
Kwenye nchi ambazo ni jiografia kama ya kwetu, hiki ni chanzo cha mapato, huu ni uchumi, na ni muhimu tukaweka miundombinu ya kuwezesha nchi yetu kunufaika na huu uchumi. Kuna miaka hapa kadhaa, sikumbuki mwaka gani, nchi yetu ilitengeneza fedha nyingi zaidi kwenye transit trade kuliko kwenye mauzo ya mazao. Na hilo litawezekana na litaongezeka zaidi iwapo tutaboresha na kuimarisha miundombinu.
Ndoto ya serikali ya Tanzania ni kuhifadhi mafuta na kuhudumia Watanzania zaidi ya miezi 3, japo sheria inataka iwe na akiba ya mafuta ya siku 15. Waziri Makamba anaamini kampuni hiyo inaenda kutatua tatizo la mafuta hapa nchini.
Ni kwamba tuna matumaini makubwa kwamba hatimaye sasa tunaweza kufika kule tunakotaka kwa haraka zaidi, tukamaliza changamoto ya kuingiza mafuta. Kwa nchi kama ya kwetu lazima tuwe na utaratibu wa kisasa wa kuingiza na kuhifadhi mafuta nchini, kwa sababu mafuta ni bidhaa muhimu inayotegemewa katika uchumi wa taifa letu. Hayawezi kuwa yanaingizwa nchini kwa hatihati au kuingizwa kwake kunaongeza gharama ya mafuta yenyewe. Hilo halikubaliki na haliwezekani.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ENOC Saif Al Faras anaelezea kuhusu makubaliano hayo na serikali ya Tanzania.
So we are really very happy to be here in Tanzania.
Tuna furaha kufanya makubaliano na Tanzania. Tuna uzoefu wa miaka zaidi ya 40.
I've been in the oil business. We have many, many projects around the world.
Tuna projekti nyingi duniani, ila tutawaangusha katika projekti hii.
We will not disappoint him.
Kwa zaidi ya miaka miwili, bei ya mafuta nchini imekuwa ikipanda na kushuka, huku serikali nayo ikiendelea kutafuta suluhu ya tatizo hilo linalosumbua dunia kwa sasa. Meki Makali, Tumaini Habari.